Hey, Catherine, habari gani?
Nzuri sana.
Na bora umepotea tena, simu yako ni kama uko mbali. Hello?
Hello.
Yes, naomba uongee kwa simu. Weka simu karibu na mdomo ili nikupate vizuri.
Sawa.
Unaipata? Catherine, kwanza kabisa una miaka mingapi?
28.
28. Na unasema ulikuwa mume wako alitoka tu nyumbani tarehe 20 na akaenda zake.
Tulikosana hiyo tarehe 20 na tukakaa tu, nikajaribu kumwomba msamaha akakataa. 24 ndio nilienda kazi, nikakuja nikapata kama amehamisha vitu zake,
Oh, mlikosana tarehe 20 lakini akaondoka
na 24 akahamisha vitu zake akaenda.
24th sasa vitu vyake ilikuwa ni gani? Nini na nini? Viti, vitanda.
Alibeba tu kitanda na manguo zake na mattress na meza, yaani vitu zile yeye mwenyewe ashainunua kwa hiyo nyumba ndizo alichukua.
Akakuachia nguo zako, TV na blouse na thermos, tuseme hivyo.
Yaani tu vitu zile zingine kama viti zenye nimenunua, makabati hizo hakubeba.
Kabati ya kubeba, hakununua kabati. Na mlikuwa mmekosania nini?
Alitoka akaenda nyumbani na mtoto. Sasa venye walikuja na mtoto, mtoto akawa anafura uso, anafura uso. Nikamuuliza ni nini alienda kufanyia mtoto wangu. Venye nilijaribu kumuuliza akaanza kuniambia sijui, namwambia yeye ni mchawi sijui nini, mambo tu mengi. Akatoka sasa akaanza kuniambia ataama atanigonga. Mimi nikatoka nikaenda kazi. Penye nilienda kazi ndio nilirudi nikapata kama amehamisha vitu zake.
Na huyu mtoto alikuwa ameenda naye wapi?
Alikuwa ameenda naye ushago kwao. Nilimwacha tu kwa nyumba na mtoto nikienda kazi, venye walikuwa wamefunga shule.
Akaenda na akachukua mtoto akaenda nao kwao nyumbani. Mtoto kurudi na mtoto amefurafura uso.
Kwanza waliingia jioni, mtoto akawa analia. Nikamuuliza ni nini mtoto analia, jili nilikutoka kutoka job nikapata kama washakuja na wametoka wameenda. Sasa kuingia nikipita, ndio mtoto aliingia kama analia. Nikamuuliza ni nini mtoto, hakuniambia. Ndio hiyo akaanza kuniambia sijui mtoto alikuwa kwa kazi yake, zilikuwa ametoka kwa kanisa. Sasa mimi nikaachana na yeye, nikachukua mtoto wangu. Kesho yake kutoka hapo anaamkanga kama amefura uso.
Na sasa hivi tunapozungumza mtoto amepona?
Hajapona hata saa hii, nimetoka kumwangalia amefura tu mashavu na mapua.
Bado imefura. Na huu mzee wako vile alienda hata mpaka leo hujaongea na yeye ama hujasikia yuko wapi?
Tumekaa nikimtumia message, na jana usiku ndo nilipata kujua mahali yako, lakini Sunday nilionyesha nikakuja badi kwa mlango yake. Tena jana venye alikuwa na mwanamke hapo kwa nyumba nilisikia vibaya, nikakuja nikabisha hiyo mlango, nikajaribu kumdanganya mtoto nimemwacha hapo kwa mlango, ndio akafungua, nikatumia force nikaingia, tukalala hapo si wote. Wakaenda kulala, nikalala hapo katikati yao.
Ukaingia kwa ile nyumba ukalala katikati yao na huyo mwanamke mwingine by force.
By force. Hata saa hii tuko hapo, hajatoka, hakuna mwenye ametoka, tuko hapo tu kwa hiyo nyumba.
Nyinyi wote mko kwa hiyo nyumba, wewe, huyo mwanamke mwingine na mzee wako. Okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie mzee wako ili muweze kuzungumza, muweze kurudiana. Ha?
Mi hiyo ndio najaribu, jili nimejaribu hata kumwomba msamaha amekataa. Ananiambia eti niko na wanaume, niko na mwanaume mwingine, na mimi kusema ukweli Gidi hapo siwezi kataa. Kuna wakati alikuwa ametoroka kwa nyumba akaniachia mtoto, nikawa sina solution, nikakuja nika-approachiwa na jamaa mwingine.
Ukaanza
Penye hiyo jamaa aliniapproach, mi si kukataa, jili na mi sikuwa na uwezo wa kulipa nyumba, kulisha mtoto, na alikuanga shule.
Huyo jamaa hata hatukuwa tumekaa wiki 2, akakuja akangudua, akaona message yake, akampigia simu. Sasa huyu mzee wangu anakaanga akitafuta huyo mtu.
Lakini ulishaachana na huyo mtu.
Sasa tumeachana, hata hatuongeangi na yeye, hata kazini huyo mtu hata hakujangi venye alikuwa anakuja, aliacha kukuja kazi.
Aliacha kufuatafuata. Okay, mwanadada, kwa sababu ushazungumza, ushaeleza yote, shikilia hapo kidogo, tunaenda kwa habari. Baada ya habari, ningependa kupigia mzee wako ili tuone kama tunaweza tatua hii suluhisho ama hii shida ya ndoa yenu, eh?
Na mmeoana miaka mingapi?
Miaka 6.
Okay.
Haya, shikilia hapo kidogo. Halo, bwana Josephat.
Hello.
Halo, ni nani?
Wewe umekosea namba maybe
Natafuta Josephat.
Hapana.
Ha?
Si yeye.
Na huyu ni nani? Wewe uito nani?
Mimi.
Eh.
Pape.
Ha? Ati waito nani?
Pape.
Pape. Uko wapi?
Niko saidi ya Embu.
Saizi ya Embu. Oh. Hii si namba ya Josephat.
Hapana.
Ai, kwani ni kama tumekosea, eh?
Eh.
Aya, pole basi, pole basi, wacha nijaribu kutafuta kupiga tena.
Okay, sawa.
Aya, asante sana.
Karibu.
Okay, haya basi. Hiyo ndio namba ambayo nimepewa hapa sasa, sijui inakuwaje. Nani, Catherine?
Yes.
Ni hiyo namba nimepiga, ni mwanadada mmoja fulani ndiye ameshika akasema hiyo ni wrong number.
Ni yeye amedivert. Sina kwambia tuko naye hapa kwa nyumba na huyo mwanamke hata saa hii.
Oh, kwa hivyo amedivert kwa huyo mwanamke. Kwa hivyo huyo ambaye nimeongea naye huenda ni huyo mwanamke.
Hapana, mwanamke tuko naye hapa kwa nyumba saa hii, hata nimemzuia kwa mlango asitoke.
Umemzuia kwa mlango asitoke. Okay. Unaweza patia mzee simu niongee naye?
Anasema uongo, kumaanisha hawezi kashika.
Uongo anamaanisha nini? Yaani hawezi shika simu yake. Hebu jaribu kumuuliza kama anaweza ongea na yeye.
Ndio anampa kusikia kimwambia.
Mjunguya.
Hey, Mutunguya, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi Mutunguya. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Josephat.
Bwana Josephat, mbona ushiki simu yako ndugu yangu bana?
Amekupa namba long, namba yangu haijisi yako na hasira zake namba hawezi itamka vizuri.
Oh, akona hasira hajatamka namba vizuri, eh? Sasa Josephat, kwani shida iko nini? Hebu nieleze shida inatokea wapi hapa ndugu yangu?
Ai, shida chungu zima hapa kakangu.
Mwanamke amekutesa sana, eh?
Ai, sijawahi ona hiyo. Unajua hata imefika mahali nikaomba Mungu kama yeye ndio mwisho nikae bila.
Amefanya nini? Hebu nieleze kidogo ndugu yangu.
Na mauchungu kueleza. Lakini unajua zingine huwa mnapatanisha na furahia, lakini hii ya leo sioni.
Hii ya leo ni ngumu.
Kazi ngumu kabisa hapa, ndio ngumu.
Hii kazi ni ngumu nakwambia bwana Josephat, lakini anatuambia ati wewe ulienda na mtoto, sijui ulikuwa umempeleka nyumbani, kurudi mtoto akaanza kugonjeka, mara amefura uso, kukuuliza wewe ukakasirika, akakuacha nyumbani tarehe 24 ukabeba sijui ni kitanda sijui na nini, ukaenda zako ndugu yangu bana.
Kubeba zima la kwanza iliazoea kubeba. Unajua sasa ile miaka tumeishi naye miaka ya mateso.
Oh, umekuwa ukibeba ukibeba unarudi, ukibeba unarudi.
Kibeba ananyenyekea namrudisha, kibeba ananyenyekea anarudisha.
Shida yake ni nini aswa bwana Josephat?
Shida yake ukimweleza asikii. Nikijaribu kumwambia jambo hii sitaki, hii sitaki, hawezi sikia.
Yaani asikii maneno.
Asikii, hata kwa nyumba hakuna kitu ananisaidia nayo. Yaani tunaishi kama mtu na sista yake.
Mnaishi kama ndugu na dada. Jambo lingine tena?
Na Jambo ni mingi za kuzungumzia. Sasa nikuulize jambo moja. Kama wewe sasa, bibi olewa jambo gani? Hiyo ni kitu moja ilileta shida. Ile ingine, huyo mtu hata akiwa kwa nyumba hakuna kitu anaweza fanya. Nguo anapeleka ndovi, chakula anaingia anapiga, nikilala anaamka anakula hiyo.
Yaani wewe ndio unapika pale nyumbani Bwana Josephat.
Sasa huyo mtu nikitoka zangu kazini naenda chachi, nikitoka chachi nakuja napiga, naweza nunua chakula hapo, aanze kazi zake akatae kupiga, nipige mtoto akule.
Na yeye unasema hata nguo zake anapeleka dobi.
Zangu zake anavulia kwa nyumba,
Oh, zake afui nguo zako.
hawezi nguza.
Na anasema ni kwa nini?
Hiyo sasa yangu inakuanga nini? Sasa hapo ndio ilinichanganya kabisa.
Okay, hebu mpatie simu niongee naye kidogo, Bwana Josephat.
Halo.
Halo, nani? Catherine.
Yes.
Mzee anasema hata kupika upike nyumbani yenda anapika.
Inakuangaje bwana Gidi?
Hata nguo anasema uoshi nguo zake yeye anapeleka kwa dobi.
Nikitoka kazi natokanga kama nimechoka. Ile ya kukaa kwa kiti hivi kidogo nipumzike na sikia nishalala. Na yeye anaamka anapika. Akipika hata kuniamsha pale nikule ama aniamshe nipike ile chakula ni kunimwagia maji. Sasa utapika ukiwa na raha gani?
Kwani anakumwagia maji kila siku?
Ananimwagia maji, sio ni kila siku.
Anakumwagia maji wa mke. Okay, lakini hii ni kazi gani unafanya ambayo unafika nyumbani ukiwa umechoka hivi?
Mi ni fundi nashonanga manguo tena, unajua nakuanga Gikomba na venye hiyo kazi ni ngumu.
Oh, wewe ni fundi wa nguo.
Na nikisema nikae pale kwa nyumba hawezi kanisaidia. Hivyo unasikia akisema chakula, sijui ni mwaka gani mwenye alinunuanga sukuma ya 10 bob kwa hiyo nyumba.
Okay, unajua inakuwa ni shida kwa sababu tunatumia simu moja na okay, nilikuwa nataka kuongea na Bwana Josephat. Hebu fanya hivi, hebu rudishia Josephat simu kidogo.
Nikupea namba umpigie nayo yake.
On namba yake
Nikupea yake.
usinipatie hewani, na piga breki kidogo, na kuna Bwana Lang'ata na kuwapigia simu ili unipatie namba yake, alafu nawapigie baada ya muda usiokuwa mrefu eh?
Sawa, hamna shida.
Haya, tunakupigia baada ya dakika kama 2 hivi eh?
Sawa.
Catherine.
Hello.
Halo Catherine, uko sawa?
Mi niko sawa tu yenyewe.
Haya, na huyo mwanamke bado yuko hapo?
Mgani huyo?
Huyu si huyo umeniambia?
Nani?
Kwani huyu ni nani? Oh, pole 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 pole.
Hiyo namba.
Nimepiga ile namba ilikuwa wrong. Unakumbuka ile ya kwanza? Nimeshtua huyo bwana dada. Nimepiga unajua unakumbuka ile namba nilipiga ile wrong number?
Hata sauti ni tofauti jamani. Nakumbuka ile piga sijui Meru huko.
Hiyo ya Meru, hiyo ndio nimepiga. Oh my God.
Salala.
Kwa sababu unajua nimeclick to inaitwa redial eh.
Mm.
Pole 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 kwa hiyo mwanadada. Nimemshtua mwanamke mgani huyo? Au paendi kusumbua bwanake saa hii. Oh, hii kazi nakwambia, hii kazi na mambo yake.
Da. Mm.
Okay, na sasa nimepata namba ya Catherine.
Mhm. Na Josephat.
Acha ndio tumpigie simu alafu tupate namba ya Josephat ambaye tayari nishapewa.
Yes, wewe kijana.
Halo, Catherine, habari gani?
Halo. Nzuri.
Bado uko kwa line eh?
Ya.
Kumbe ulikuwa umenipatia namba mbaya ya nani? Ya mume wako.
Ni hasira.
Ilikuwa ni hasira eh?
Ya.
Ulikuwa umemiss digit moja lakini nimeipata sasa eh? Kwa hivyo shikilia hapo kidogo nimpigie sasa Josephat eh? Na huyu mwanadada bado yuko hapo ndani?
Sawa. Imagine hata saa hivi venye umeanza kulala amejirushanisha kwa kitanda.
Ati amejirusha kwa kitanda. Kwa hivyo sasa nalala kwa kitanda.
Si ndio?
Okay, haya, shikilia hapo basi. Usikate simu, shikilia hapo.
Sawa.
Wacha nipigie Josephat. Hii kesi tumalize. Tuendelee na mambo mengine. Kumbuka bado tuko na Triple True or False na Radio Jambo. Kwa hivyo kama unataka kujishindia chapa, jipange pange. Nitakuwa na kupatia nafasi baada Ya ngoma ya dunia hii ya Les Wanyika. Ukisikia tu ngoma uanze kujitayarisha.
Please enter.
Lakini kwa sasa napigia Josephat simu, ingawa wako karibu, lakini ni vizuri wakizungumza independently kwa simu.
Kivyao independently. Na pia tuwasikie wote.
Hivyo Josephat, shika simu yangu.
Ai, umenizoea kunipigia simu sana. Si tulikuwa tu tunaongea saa hii tu.
Ai.
Kwani umenimisi kiasi gani tayari? Najua mimi ni mwandishi sana, lakini aiwe kama slowly. Haraka ni ya nini? Si nilikuwa
Josephat. Sasa nimekupata kwa simu yako, si ndio? Sasa Josephat, hii maneno sasa unaona namna gani? Umesema huyu mwanamke amekuchosha sana.
Aisee, amenitesa.
Amekutesa.
Lakini ikabidi mahali sababu mtu ni mtu, nikamwambia aende kwao waniite tukae chini tutambonga. Babu, hebu niambie Gidi, tukizungumza kama wazee, mwanamke mgani hata ule nyanya mzee hujaisikia akisema kwao kusipelekwe mahali?
Alisema kwao usipeleke mahari kwao.
Mpango ilikuwa hata pesa ikachangishwa, lakini ikaingia katikati sio ikumalizika.
Alikataa upeleke mahari kwao.
Alafu nikakuja nikaona hiyo shida imeingia, nikachukua mtoto nikaenda naye nyumbani.
Ukaenda na mtoto nyumbani.
Kurudi na mtoto ikasemekana mtoto kuna venye ninaenda kumfanyia huko nyumbani, ndio maana ako mgonjwa.
Ati ulimpeleka kwa mganga.
Kama ni damu yangu hakika naweza mdhulumu namna gani?
Nyumbani ni wapi bwana Josephat?
Kwetu siko kwa mle, kwetu ni huko Matu.
Matu. Gosu Matu kuna waganga kama Kitui ama?
Ai, hapana, hata sisi sijui.
Okay. Okay. Haya, na nani, na baada hapo ndio ukaamua utoke pale nyumbani.
Sasa nikaambiwa huyo mtoto hata nisiwahi jaribu kumshika mkono hata kwenda kwa choo. Nikaona sasa hapa imezidi.
Huyu mke wake ndiye alikuambia hivyo.
Akanena hivyo, akanena hata kanisani akasema nisiwahi enda na huyo mtoto.
Usiwahi guza huyo mtoto.
Na akaambiwa asiwahi niita baba, niitange ile jina yangu kamili.
Akaambia mtoto asiwahi kukuita baba, kuita jina lako.
Hana baba.
So mtoto wako akuite Josephat.
Sasa anitange hivyo, asiwahi niita ile jina lake lenye anastahili kuniita.
Baada hapo ndio ukaamua ukachukua kitanda chako na ukahama.
Sasa nikaona hii imezidi, hakuna haja nishinde nikisumbuana na mtu. Afadhali nijitenge, lakini nikamwambia hata kama amefanya nini miaka ngapi, haijalishi, wasiwahi lala na njaa nikiwa kazini, waniitishe chenye wanataka,
Utawashughulikia.
nitawashughulikia.
Na vile ulihama pale ndio ukapata huyu mwanamke mwingine.
Huyu ni rafiki tu, ukituliza roho alikuja, ezi ni mpango tu inazidi kupangwa.
Mpango unamaanisha nini? Unamaanisha ni si mke wako, ni mwanadada tu ambaye unaishi naye.
Hata penye aliingia ndio yeye naye alikuja, hakuna kitu nilizungumza naye. Sasa hakuna story yote nimezungumza naye, ajui ninataka hii ama hii ama najuaje, ajui.
Na huyo mwanamke anafanya nini kwa nyumba yako sasa hivi?
Si nilikuwa nimemuita tuzungumze, niangalie kama anaweza nilelea mtoto wangu.
Oh, ulikuwa umemuita mzungumze aone kama anaweza kulelea mtoto wako.
Ni achane naye akaa maisha yenye anataka, sababu aliniambia mimi nakuanga na mpango wa kando sana.
Okay, haya, Bi Catherine.
Yes.
Umesikia yoyote mzee wako amesema? Ungependa kumwambia nini? Ongea naye yako kwa simu. Ongea naye tafadhali.
Sasa Gidi,
Nataka uongee na mzee tafadhali.
nakwambiaje Jose? Hiyo yote umesema nimeyasikia na si ya kweli. Kuna ya kweli na yenye si ya kweli. Kwa hiyo nasikia akisema hiyo unasema ya kupeleka mahali tulikutoka, ukaenda ukapangisha, ukakuja ukanikosea kwa nyumba, nikakwambia hata hiyo kitu hakuna haja ukuje upeleke mahali kwetu, ushindange ukinichapa namna hiyo. Gidi, wewe ni mtu wa kushindia ukinichapa chapa. Nikakwambia kama hiyo ndio unataka kupeleka mahali, ushindange ukinichapa hivyo, hakuna haja ya kupeleka.
Tena ile ingine pesa inaniuma ni ulienda ukaitisha chama ingine kama hiyo, ukapewa pesa, ukatoka kwa nyumba ukaenda ukakomboa nyumba ukaanza kuishi na Masi. Hiyo nikavumilia, ukaumia mguu, ukaniitisha msamaha, nikakusamea, nikarudi nikashughulikia kila kitu. Saa hii umepewa pesa, umetoka tena kwa nyumba, umechukua mwanamke mwingine. Ndio unasikianga nikikwambia mi nauishi saa zile hauna pesa, ngili ndio nakaa na amani. Basi hiyo yote sijali. Mi nakuomba msamaha, nimejaribu kukuomba msamaha hutaki. Je, huyu mwingine unasema unamleta akulelee mtoto. Kwani mimi nimekufa ndio ulete mwanamke mwingine anilelee mtoto wangu? Tena ile ingine naweza nikakuuliza ni mambo gani yale mi umenitendea nikinyamaza na nakusamea na unaniomba msamaha na ninakubali na inaisha. Usiku uliniambia niongoje tuongee asubuhi. Asubuhi umeamkia kunichapa.
Bwana Josephat, mbona uongei?
Sasa nitaongea na vitu vyote vya uongo. Mimi natumia njia ya Mungu bwana, situmii uongo. Sasa hii yake imezidi.
Okay, kwa hivyo Josephat umeamwaje? Tumalize hii kesi, umeamwaje?
Uamuzi wangu ni akaa kwa wazazi wake niitwa hapo. Si alikataa nikienda kuzungumza na wao.
Okay, kwa hivyo hutaki mke wako tena.
Halo, Bwana Gidi.
Yes.
Mi kuna wakati mwingine hiyo unasikia alikuwa tumekosana, nishaipeleka hadi mtoto nyumbani akaumia mguu, ndo sasa tukarudiana vile alikuwa ameumia, akaniambia niende mtoto.
Mhm. Mhm.
Saa hii mi nikaendea mtoto. Wazazi nimewaambia tumekosana, wameniambia jili hiyo mtu wako anakujanga anakudanganya, mnarudiana tena, usijaribu hata kurudi hapa, endeni msolve na yeye kijeni.
Mm.
Jili nishakwambia mwachane na yeye usikii.
Okay. Na sasa itakuwaje? Kwa sababu huyu mume wako ni kama yeye pia ashaamua ni kwamba hataki kuwa na wewe tena. Sasa Bi Catherine itakuwaje?
Yeye mwenyewe ajisemee, jili mi hata sielewi.
Okay. Mimi nataka kumaliza.
Jili unaona kama Bwana Gidi, nyumba ndio hiyo.
Bwana Josephat.
Hey.
Kwa hivyo wewe umeamua kwamba hutaki huyu mke wako tena.
Sasa kama hataki kusikia mawazo yangu, hataki kuambiwa na wazazi, mimi ndio nitamwambia nini?
Wewe unatakaje? Unatakaje Bwana Josephat? Unatakaje?
Nilimtuma nikamtuma nyumbani kwao. Tufike pale niambiwe kama hii mambo huwa anafanya ni ya kweli. Unajua inaweza kuwa ni kisasi ya kwao na sijui.
Kwa hivyo wewe unataka uongee na wazazi wake na yeye ndio ujue mwelekeo.
Nijue kama hii madharau anakuanga nayo ni ya kuzaliwa ama ni yake ya kujifunza.
Okay, kwa hivyo Bi Catherine, kile ambacho anataka ni kwamba labda uende nyumbani ili akuje muongee pamoja na wazazi wenyu.
Yes.
Hiyo ni sawa, itakuwa sawa hivyo.
Hiyo ni sawa. Mi sina ubaya wote, naweza nikaenda, but kwa hiyo nyumba wazazi wamesema ajili amefanya mambo mingi, amenifanyia vituko mingi sana Gidi.
Yaani wewe unasema watu wa kwenyu wanataka uachane na huyu jamaa.
Hiyo mtu achane. Madhe ndo alisema amechoka na kufezi kazi zetu.
Oh, amechoka,
Tumejaribu sana hata tukuenda kwa chief.
amechoka kusolve kesi zenyu.
Hadi kwa chief tushaienda.
Hata mimi niko karibu kuchoka kwa sababu mmechukua time sana, nataka kufanya mambo mengine, ndio maana nataka kumaliza hii kesi. Kwa hivyo nataka kujua mmeamua namna gani.
Yeah.
Bwana Josephat, wewe unasema kwamba mke wako ndio unampenda na ungependa kuwa na yeye, lakini ungependa kwanza uzungumze na wazazi wake. Hivyo ndio nataka eh? Okay, Catherine.
Yes.
Wewe pia ungependa sana mrudiane na mume wako, lakini unataka labda mambo fulani fulani yaweze kutatuliwa. Kwa hivyo nyinyi wote mnasema kwamba shida iko, lakini ikitatuliwa mnaweza rudiana. Josephat, mbona sisikii sauti yako? Josephat,
Nakusikia?
nakuuliza hivi, hiyo shida ikitatuliwa utarudiana na mke wako?
Kwa wazazi unajua tunakanga ameniambia nilimpata Nairobi. Sasa hiyo kitu ikanikanganya.
Kwa hivyo mukiongea na wazazi utarudiana na mke wako.
Kama tutasolve hiyo kitu ishe. Ikikataa kuisha na waachie hapo.
Okay. Kwa hivyo tuache kwamba baada hapa muongee, kwa sababu mko hapo pamoja. Muongee vile mtenda kwa wazazi, mkae chini, mzungumze na wazazi na baadaye mrudiane. Hiyo ni sawa?
Si mbaya.
Sio mbaya hivyo eh? Kwisha, tumemaliza kesi. Kuna kesi gani tena hapa? Tumemaliza kesi. Kwa hivyo Bi Catherine, baada hapo unaongea na mzee, muende mkae chini na wazazi, mmalize hiyo story nyingine, ama vipi?
Yes. Ni sawa, mi sikatai, lakini sioni hata kama tunaweza ongea vile hata huyu mwanamke ako hapo kwa nyumba.
Huyu mwanamke anaondoka sasa hivi. Baada ya kukata hii simu mwanamke anaondoka. Josephat.
Yeye ndiye alimzuia, alimwambia acha aende akakataa.
Okay, Josephat, baada hapa mwanamke anaondoka, si ndio?
Yeye ndiye alimzuia, angekuwa ashaenda.
Ndio maana nakuambia baada hapa mwanamke anaondoka, si ndio?
Nilimwambia acha aende tusofu si wawili akakataa.
Okay, hebu nipatie mwanamke simu niongee naye tafadhali.
Tamfanyaje?
Josephat, patia mwanamke.
Hao hawezi mponga.
Bwana Josephat, kwani ni bubu?
Ha? Wende ikawa bubu lakini si bubu.
Wacha niongee naye. Sitakuharibia. Wacha tu niongee naye kidogo tafadhali eh?
Hawezi.
Hawezi ongea. Kwa nini?
Lakini anasikiza.
Lakini anasikiza, lakini hawezi ongea.
Lakini unajua nini? Arudi kwake, mimi nikae kwangu tuzungumze, kama ni huko tupatane huko. Stori hapa kuvurutana sitaki. Mambo ya kuitiwa umati ya choo ilienda hiyo ishe.
Okay. Haya basi, mmeongea sana na patanisho imeenda sana, kwa hivyo ningependa kumalizia hapo. Ningewaomba kama inawezekana, kaeni chini mzungumze na msuluhishe shida yenu, mrudiane kama bibi na bwana eh?
Sawa.
Asanteni sana, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Josephat.